Kuwatembelea kwa maana ya kuona wenzetu huku chini mnashauri nini juu ya wizara yetu ya maendeleo ya jamii. Wizara ya maendeleo ya jamii imekuwa ikihusika na mambo ya ulinzi wa watoto, ulinzi wa jamii, kuangalia wazee, kuangalia akina mama, mikopo ya akina mama, mikopo ya machinga, vijana, walemavu. Kwa hiyo tukikaa ofisini huwa tunatengeneza miongozo hiyo. Sasa imefika mahali tukasema tushuke kwa wenzetu tukaone, je, tunaongea lugha moja kati ya wizara na wenzetu mikoani? Tukasema tupite mikoani na tutapita Tanzania nzima. Tumeanza mkoa wa Mara, tukapata ushauri. Nimefurahi kuona wazee wetu wa kimila wako mbele yetu. Mkiwa na jambo lolote ambalo mnataka kuishauri serikali, tuko tayari kupokea mawazo yenu, tuko tayari kupokea maoni yenu, na tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi. Na kama hapo nje ya uwezo wetu, tutapeleka kwenye nafasi nyingine ambayo itapokea maoni yenu, mawazo yenu na kuyafanyia kazi. Tunaangalia uwezeshaji wa kina mama na vikundi. Tunatengeneza miongozo mingi sana wizarani, na pesa, kuna mifuko mingi sana inatoa pesa. Tunataka tuone, je, zinafika? Akina mama elimu hiyo wanayo, namna ya kufikia hizo fursa? Na kama hawana, kwa nini haifiki? Je, kuna urasimu wa namna ya kupata mikopo hiyo? Kitu kingine ambacho nimejifunza pia, nikichukua mfano mmoja, mama aliyetoka hapa mwenye kikundi chao ambao wamezungumza milioni 14. Kama na nyie mmeelewa kama nilivyoelewa mimi, wala kina mama walikuwa wanazungumza mara mbili kwa sababu ya kutokuelewa. Walimwamini watu 10 na kitu, hamwezi kumwamini mtu mmoja, si ndio? Utaratibu wa pesa, tusiaminiane akina mama. Akina mama walimwamini mwenzao, akawa anampa pesa, anaweka kwenye pochi, mwisho wa siku akapotea nazo, si ndio? Bado akina mama wakaendelea kukosea, wakamteua mtu mmoja afungue kesi, lakini bado kesi ilikuwa inaonekana kama yule mama angefanikiwa pia angeondoka nazo ile pesa, mtu wa pili tena, si ndio? Kwa hiyo maana yake wangezungumza mara ngapi? Akina mama tusiaminiane kwenye pesa, si ndio? Tusiaminiane kwenye pesa.
Nao sekondari moja mpya milioni 580 na imeshaanza masomo sasa hivi iko imefikia form 2. Tunao shule maalum ya ufundi imeshaanza kujengwa na sasa hivi wanapaua. Wametutangulizia milioni 500 na zingine bado tukishamaliza haya majengo ya mwanzo wanatuongezea. Ile shule inagharimu zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo tutaijenga katika awamu. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini katika upande wa maji vile mama ametuletea mradi wa maji wa Itununo na sasa hivi kazi inaendelea. Baadhi ya mitaa wanaendelea kupata maji ya mtandao. Kimsingi Mama Samia ametendea haki, lakini vile vile ni pamoja na mheshimiwa mbunge anafanya kazi Michael Kembaki. Lakini katika upande wa umeme nao vile vile ametuletea katika mitaa 11 tunao imebakia mitaa miwili tu ambayo hatuna umeme, ambayo ni ya Kisese pamoja na Masurura. Lakini mitaa mingine yote umeme umeshafika, ingawa haujagusa sehemu zote, lakini sehemu kubwa katika mitaa 9 umeme upo. Tunamshukuru sana. Katika upande wa afya kweli Mama Samia ametutendea haki. Tunazo zahanati mpya mbili, moja kutoka mapato ya ndani na zahanati nyingine kutoka serikali kuu, na zote hizo zimeshaanza kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia, lakini vile vile na Mheshimiwa Michael Kembaki, maana haya yote tusingekuwa mafiga matatu haya tusingeyapata. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Yako mengi ambayo ametutendea, barabara nyingi tumezifungua mpya. Siku za nyuma kata yetu ilikuwa na barabara mbili tu ambazo zinapitika, lakini kipindi cha Mama Samia tumefungua barabara mpya zaidi ya 27. Na hao wote ukisikia hayo makofi ni ukweli, kwa sababu hizo barabara ziko kwenye mitaa yao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia. Naomba utufikishie salamu zetu na shukrani kwa mbele ya wananchi ya kwamba ametutendea haki.
Nyinyi ndio mnayojua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenu, lakini pia ninyi ndio mnaojua nini kinahitajika kutekelezwa kwenu. Sasa wananchi, ninajua huwa mnashiriki kwenye mikutano, lakini kuna baadhi huwa hawashiriki. Tunatakiwa katika maeneo yetu tuliotoka, kuanzia ngazi ya kijiji hadi kata, tushiriki katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na hata kufanya tathmini ya miradi iliyotekelezwa katika maeneo yetu. Ninaposema tushiriki katika kupanga, ina maana hata bajeti za miradi yetu ya maendeleo katika ngazi ya vijiji bajeti inatekelezwa kwa ushirikiano wa viongozi waliopo kata ya vijiji hadi kata, kwa kuwashirikisha kwamba ni nini kimepangwa kutekelezwa kulingana na mwaka wa fedha husika. Sasa viongozi wetu wa ngazi ya kata na vijiji huwa wanafanya hiyo mipango na kuipeleka halmashauri. Baada ya hapo huwa wanarudi kuwashirikisha wananchi ili wajue kwamba kwa huo mwaka ni miradi gani imepangwa kutekelezwa katika vijiji vyenu. Wananchi wachache tumekuwa tukihudhuria hii mikutano. Ninawasihi sana nyinyi mliofika na mkirudi nyumbani, mwahamasishe wengine kwamba ni jukumu letu sisi wananchi wa Nyandoto kujua kwa mwaka huu 25-26 unaokuja ambao utaanza mwezi wa 7, kwenye kijiji chetu tumepanga kutekeleza miradi gani ya maendeleo. Na ukishajua sasa ufuatiliaji, wakati wanatoa taarifa za mapato na matumizi, utaanza kukumbuka tulipanga nini na tumetumia nini. Na wewe mwananchi una jukumu la kuuliza maswali kuhusu kile mlichopanga na kilichotekelezwa kama hujaelewa.
Kwa wale wazee wasiojiweza, sera inasisitiza upatikanaji wa matibabu na huduma zingine kwa wazee. Hiyo ni moja kati ya kitu cha msingi sana ambacho kinasisitizwa na serikali ya Mama Samia. Imeyaweka hayo yote ili kuhakikisha jamii yote inapata huduma za msingi. Na hapa tunawazungumzia wazee wasiojiweza ili waweze pia kupata hizi huduma. Lakini sera hiyo pia inasisitiza iwapo kuna wazee ambao bado wana nguvu na afya wanataka kushiriki katika shughuli za maendeleo, basi na wenyewe waweze kuwezeshwa kiuchumi, kwa maana kupata mikopo nafuu, waweze kujishughulisha na shughuli zao kama ni za kilimo au ni za mifugo na shughuli nyingine. Hiyo pia ni eneo la msingi ambalo limewekwa katika hii sera tunayoizungumzia. Lakini jingine ni ulinzi kwa wazee wetu. Tumezungumza ukatili hapa na tukasema ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hatujawaacha wanaume wala wazee. Sera hii pia inaweka mazingira ya kuhakikisha kwamba wazee wetu wanahudumiwa na wanalindwa dhidi ya vitendo vya ukatili.
Nataka niongelee fursa ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Rais mwaka 2022 tarehe 25 mwezi wa kwanza alituita sisi wafanyabiashara ndogo ndogo, na waliofungua mlango ni lile kundi la machinga pale Ikulu Dar es Salaam. Akasema, wanangu, naona mnahangaika kutafuta fursa mbalimbali za kiuchumi. Mimi kuanzia leo tarehe 25 nimewatambua rasmi kama kundi maalum, na naagiza Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum wasimamie shughuli zenu za kiuchumi. Kwa hiyo tokea hapo tumepewa dhamana ya kuhakikisha mamalishe, babalishe, bodaboda, wasusi, washonaji na vikundi vingine vyote vinavyofanya shughuli kwenye sekta isiyo rasmi vinarasimishwa na vinapata fursa za kiuchumi kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Unaposema kufanya mwananchi kuwa kitovu cha maendeleo, ni lazima pia fursa za kiuchumi uweze kuzifungua. Sasa ili upate ufunguo wa kupata mkopo wa wafanyabiashara ndogo ndogo, kuna mambo fulani lazima uyafanye. Moja, tunaomba uwe na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Ukipata hicho, nenda kwa mtendaji wa kata au mtaa upate barua ya utambulisho. Ukipata ile barua, tunasema uwe na biashara halali. Kitu cha nne, tunasema uwe mkazi halali. Ukiwa na hivyo vitu, huyu mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, kuna afisa kwenye halmashauri Amemkasimu madaraka ya kuhakikisha wale wote wenye hizo taarifa wanasajiliwa kwenye mfumo. Unaposajiliwa kwenye mfumo, baadaye unapata kitambulisho cha kidijitali. Kuna wenzangu pale benki ya NMB wamepewa dhamana ya kusimamia mkopo laini wa serikali inayotolewa kwa riba ya 7% kwa mwaka. Ukifika benki ya NMB, kwa wale wenzangu ambao wanajua lugha ya Kisukuma, ukisema government soft loans, wanajua huyu analenga mkopo laini wa serikali. Watakupa fomu, utajaza, baadaye watakutembelea. Kitu ambacho nitaomba kutoka kwenu, walengwa wote wa mfuko huu, biashara zetu kweli ziwe biashara zetu.
Kampeni ya mageuzi ya kifikra lengo lake ni kumfanya mwananchi kuwa kitovu cha maendeleo. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia lengo lake ni kuona jamii yenye usawa, haki, amani na inayopata maendeleo. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tunazunguka huko tunakozunguka, tunaongea mengi, lakini tunakutana kwenye kumfanya mwananchi awe kitovu cha maendeleo. Na ili mjikite hilo, naenda kwenye kauli mbiu za hizi kampeni zetu mbili. Kampeni ya kwanza ni kampeni ya mageuzi ya kifikra ambayo kauli mbiu yake ndio inasema Mama Samia na maendeleo hadi kieleweke. Tunaposema Mama Samia na maendeleo hadi kieleweke, nyewe mtakuwa mashahidi. Mheshimiwa Diwani wakati anatufungulia hapa alisema serikali ya Mama Samia imefanya mambo mengi sana. Ametaja kwenye sekta ya afya, ametaja sekta ya elimu, ametaja barabara, ametaja maji, umeme na vitu vingine. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwa ujumla katika jamii zetu, vinatusaidia wote. Lakini Mama Samia hajaishia hapo. Amekuja mzungumzaji ambaye amemaliza, nimepokea maiki kutoka kwake, anasema Mama Samia amefungua wallet, akiwa na maana ametuletea mikopo ya aina mbalimbali, kaleta pesa ili wananchi mmoja mmoja tuweze kunufaika. Hiyo ndio tafsiri ya Mama Samia na maendeleo hadi kieleweke.
Sina swali, ila nilikuwa naomba afisa maendeleo wa kata ya Nyandoto atupe takwimu. Kata ya Nyandoto ni vijana wangapi wamefaidika na mikopo au akina mama au kama kuna walemavu atupe takwimu, ili kama wale wengine hawajafanikiwa kupata huu mkopo wanaweza wakawatafuta hao waliopata wakawafariji wakawaambia namna ya kupata ili na wao wapate. Kwa hiyo nilikuwa naomba afisa maendeleo wa kata ya Nyandoto atuambie ni vikundi kwa majina tutajie, wengine wanaweza wakapata, yani wakapata faida ya kuwatafuta hao na vikundi ili waelekeze wenzetu mlifanyaje mpaka mkapata huo mkopo.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Miraha, ni mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Wazee mkoa wetu wa Mara, lakini natokea wilaya hii ya Tarime, Tarime mji. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali yetu kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee kwamba amerejelea kabisa ule mpango uliokuwepo wa kuheshimu wazee ambapo ulianzishwa na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kipindi chake nakumbuka sana kwamba yote aliyokuwa akiyafanya rais hayati alikuwa na washauri, washauri wake walikuwa ni wazee, na ni kitu ambacho nakiona mama yetu amekirejelea kizuri sana kwa kuruhusu mabaraza haya ya ushauri ya wazee yawepo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo jema, na hasa kwa wakati huu ambapo tayari mabaraza haya yameishaundwa kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, kata, halmashauri, mikoa na hadi taifa. Sasa basi ni ushirikishwaji ambao nauona kwamba sasa hasa kipindi hiki zoezi hili la uzinduzi wa kampeni wa kuleta maendeleo katika jamii yetu kwa pale watu walipo ni wakati sahihi, na sisi kama wazee tuko tayari kabisa, ili mradi tu kweli serikali kutushirikisha vilivyo. Sisi wazee wa mabaraza tunao wazee wengi pia, wazee wetu wa mila, wazee wetu wa madhehebu ya dini, lakini pia tunao wazee wa vyama. Kwa hiyo naamini kwamba zoezi hili la kuwashirikisha wazee kabisa likifanyika na litiliwa mkazo katika ngazi zote litaleta mafanikio katika viwango mbalimbali. Kwanza kuna haya maadili ambayo tunazungumza kwamba yamekuwa ni shida. Ni kwa sababu tu wazee sasa hawakushirikishwa vizuri, katikati hapo wamesahaulika, hawajashirikishwa vilivyo.
Naamini kwamba atakaposhirikishwa kuanzia ngazi zetu za mitaa kule kwenye vikao, kuanzia mabaraza na serikali za mitaa, naamini mambo mengi ambayo tunaona kwamba hayaendi visivyo, hayaendi sawa, yataenda salama.